Huwa tani anaingia, na shetani anajua Yesu anapoingia saa hiyo automatically shetani anafunga virago, anafunga virago kabisa, anafunga virago. Na hii ndo ninachotaka kukwambia leo. Na tangu wakati huo huwezi kumwonea Yesu tena aibu. Utampenda Yesu, utapenda kumkiri. Nikupe mfano mmoja katika kitabu cha Yohana ile sura ya 4. Kitabu cha Yohana ile sura ya 4 ule mstari wa 15 kuanzia huko juu, yalikuwa ni mazungumzo ya Yesu na yule mwanamke kahaba. Mstari wa 15, yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Maana Yesu alimwambia, nikikupa mimi maji nitakayokupa hutaona kiu tena. Yaani usishangae mtu aliyeokoka hana kiu ya zinaa tena, hana kiu ya ulevi tena, hana kiu ya pombe, hana kiu ya wizi, hata fedha zingeachwa hapo. Nini kinamfanya asiwe na kiu na hivyo?